Hakuna mahali mimi naenda. Watenge, hii ni barabara. County, Kisumu County. Kisumu City. Barabara inakaa hivi juu, barabara ya Nyong'o, jameni. Barabara ya Nyong'o inakaa hivi. Juu miaka yake 10 imeisha.
Unajua
Anatuhangaisha.
kazi ya Nyong'o ni kuweka kabro na kupanda nazi.
Ya
Next governor anakuja pande mawembe huko.
kupanda maua.
Hii barabara hakuna hapa.
Leo mimi nimepandwa hapa.
Sasa wewe ndio mimea.
Mimi nimepandwa hapa.
Wewe ni nasi yetu.
Hey! Mwache kuchezea watu bwana. Mumi yangu iko hapa. Mumi yangu iko hapa. Ha? Mumi yangu.
Jacqueline Achieng' Ojwang'. Natoka Migori. Nasema kwamba gavana wetu ametuaibisha. Tulimpa kura na ODM, amependuka, ameenda amesupport Ruto. Anatulazimisha eti tumsupport. Na kura yetu alichukua na ODM. Sisi kama wananchi wa Migori hakuna sehemu tutaunga Ruto. Hakuna. Bibi yake na watoto wake wapige Ruto kura. Si wananchi wa Migori tumekataa. Sisi si wakimbizi, hata tukimbiza. Sisi ni wana Migori. Hakuna kura ya Ruto Migori. Na John Pesa amchukue wakae kwake.
Kwa majina mimi naitwa Gordon Omia Otiego, mimi ni mkaaji wa Migori since 1986. Na jana tumeaibika kama tunaona governor ambaye tumpatie kura anaweza kasema ata support Ruto. Who is Ruto by the way? Sisi kama watu wa ODM, Migori County is ODM. Hatutaki maneno ya kubanduka. Kama yanabadilika, abadilike bibi yake na watoto yake na hiyo John pesa yake. Sisi hatutaki, na tumesema round hii hakuna kucheka na mtu, tutawakanyaga mpaka nyumbani kwao.
Nimekuwa tagged kwa video fulani ya jamaa anaitwa Kede the King, na anatishia wale Wajaluo ambao anasema one term, na Wajaluo ambao ati ataenda kwa maandamano. Anasema ati watadeal na Wajaluo kama hao. Kede the King or whatever thing you call yourself. Kuna Wajaluo wameamua kufungua macho, kujitoa katika minyororo ya Odingaism. We want change in this country, Kede the King. We kama uliamua kwa maisha yako utajisacrifice kuserve Raila Odinga, akisema ruka unaruka, keti unaketi, simama unasimama, jiua unajiua. Kuna Luos wamesema enough of Odingaism. Na hii train ya Ruto na Raila, Wakenya wamesema ngo, hatupandi, including some Luos. So don't bring threats here, you are threatening us. Unatuthreaten kama nani, Kede the King? Toto mjinga kama watu wa kwao. Una threaten nani? Ati tuta deal na tutamaliza wale Wajaluo anasema one term. We are saying it without any fear. One term. Usitulete nonsense. Wewe unajua Kenya wanapitia mangapi kwa hii serikali? Na baba yenu ameamua kujiuza mhanga na kuuza a few of his followers wenye wamebaki kama wewe, and you want us to follow you blindly because Raila amesema baba is no longer right. Na we kama unataka kumfuata mfuate. We are not boarding. There are Luos who have said no, enough of Odingaism, enough is enough of Raila conmanship, enough. And other Kenyans have said no as well, including strongholds zenye Raila alikuwa ako nazo. So usitulete ujinga wako hapo unatuambia mambo ya Raila, oh, mwenye anapinga Raila, baba ni baba ni babako, si baba yetu. Ghasia wewe, unatishia nani? Who are you threatening in this country?
Nasema ODM nini?
Must go.
Tamka ODM wapi? Irudi, hatuitaki tena. Must go. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
ODM hatuitaki tena. Mimi nilianza kupiga hizo kelele kitu ODM hatutaki tena. Raila tumechoka, nikapigwa mawe, nikapigwa mawe. Okay, kwa ametoka, mtafuteni pale alipo. Sasa hii imekuwa ni sauti, maanake hii ODM ilikuwanga inajulikana ni ya nani? Ni ya baba. Inafika mahali jamii wenye kwamba tuko hapa Kilifi County inatuweka mpaka. Saa hii Profesa Ogolla umekuja umetuletea umbrella moja. Saa hii hatuna mipaka tena. Tutakapoondoa hii ODM inaenda kwao. Sijui mara UDA. Saa hizi wako pamoja? Ndio. Mimi nasikia raha sana.
Ndani, kubali. Ulikuwa ndani na tunaiacha. Profesa Ogolla, tunawacha ODM. Umewacha. Tunaingia kwenye nyumba mpya. ODM hatuijui, Raila hatumjui. Tunajua Profesa Karisa Ogolla.
Ogolla.
Hiyo nayo ndio nasema ODM inafanya nini? Itoke iende. Kuna kiongozi mwingine yuko hapa nyuma. Usione haya, Hafsa simama. Huyu ni kiongozi. Tulishikana mikono tukasema tuingie wapi? ODM. Tunaenda. Ilivyonisinya nikasema ODM hatuitaki tena. Profesa Ogolla, tunakushukuru. Unatusaidia kuvunja hii kitu hapa inaitwa ODM. Imetufanya tumekuwa mataira na hatutaki tena.
Gharama ya maisha bado imepanda sana.
Kabisa, imepanda sana.
Bei ya unga, bei ya mafuta, petroli, sukari,
Imepanda. Iko juu. Imepanda. Lakini baba, dong wachore ni in be in shareholder e sirkal.
shareholder ya mama yako.
The worst mistake Kenyans have ever made in the history of Kenya is making William Ruto the president of the Republic of Kenya. That was the worst mistake in Kenyan history. And it must be rectified come 2027. That mistake we made in 2022 must be rectified in 2027. Come rain, come shine, it must be rectified. We cannot continue like this. We cannot continue like this. We cannot afford to continue this kind of nonsense we are seeing in the country. I thought William Ruto was the guy to stop the abductions. I thought William Ruto was the best guy to stop the police brutality and the police killings. I lied to myself and I made a mistake voting for him. Come 2027, I'm going to do the right thing as an individual. And as a country, we must also make a decision that we are going to rectify that. In the history of Kenya, we will rectify that in one term. We are not going to wait for 10 years. We cannot afford for William Ruto to go for another term. The country will go to the dogs. If we make a mistake again come 2027, it will be worse. Imagine this is his first term, and we have seen all these things happening. The abductions, killing of innocent Kenyans in the police cell. Huh? Police brutality has increased. Education is going to the dogs as we speak. Many university students cannot afford to go to school. Actually, education system is collapsing. Look at healthcare. Nothing is working in this country apart from affordable housing and something called SHA, which is not also working. We must rectify our mistake come 2027, my fellow Kenyans. We must rectify that mistake. William Ruto is a mistake that has ever happened to the country, and we must rectify it.
Today marks the end yangu ya kuwa jeshi la baba na resign, and I'm removing this one officially from my car. Nateteanga huyu mtu, kumbe ni tumbo cat tu, anafikirianga tu tumbo yake, fikiriangi tu kuna watu wengine Kenya hii. Yaani vile nimesupport baba hizo miaka zote, I wish I knew, kumbe mwanaume tu ni tumbo cat. So leo ndio mwisho yangu ya kusupport huyu mzee anaitwa Raila Amolo Odinga, and from now on I'm not associated with this father of poverty. Umaskini tu ndiye anatuletea kama Luoland tu bloody fuck ni sana. Been supporting mzee for all hizi miaka zote, kumbe ni tumbo tu ndiye alikuwa anatafuta tumbo yake, ati anatuambia anatutafutia mazuri, kumbe ni tumbo yake tu.
Nimekuja kugundua kitu, na hiki kitu mwanangu ni kitu ambacho mbunge wa Lang'ata mwenyewe amekisema.
Ndio. Okay. Naam.
Nikasema bwana oya, lazima aje nishare na mwanangu ubavuni.
Amesemaje mwanangu?
Jalango Felix Odiwuor anasema hawa mawaziri wanaochaguliwa katika hizi docket hawako qualified.
Ndio. Ndio. Ah. Nasema hivyo.
Anasema they are not qualified and nobody cares.
Wajua watu wengine wanasema kwamba labda namwekelea maneno mdomoni, lakini mwanangu achezee kanda, alafu kuwa makini isifike mwisho. Sawa?
Okay.
Wachezee kanda
Alafu niwe makini.
isifike mwisho.
Bro, what you people see is not politics. Now let me tell you.
All right.
You see, Aisha Jumwa is chairperson roads. Okay?
Yes.
Roads and engineers came out and said Aisha Jumwa cannot be.
Hajasoma mbona?
Cannot be. She has nothing, she knows nothing about roads. Okay? Ruto wants numbers. True or false?
True. Shauri yenyu.
So, which engineer will get Ruto numbers?
Huyu ni mbunge wa upinzani.
Tuendelee, tuendelee.
Okay.
Duale is not a doctor.
Ehe.
But when we go to the north, there's one person that everybody hears.
It's Duale.
And that's why the PS Health is now a doctor.
A doctor.
That other person is a political figure there.
Pigo tena zaidi.
Mimi
And nobody cares.
sina shida na hii statement. My only problem ni kwamba of all the people ambao wako kwenye serikali, ameona shangazi wa taifa.
Naam. Lakini
No, sisi Wamijikenda pia mmetuzoea sana jamani.
angalia, hajataja Aisha Jumwa peke yake.
No. No.
Ametaja pia Aden Duale. Nobody cares. We care about the numbers. So nitaweka mtu ambaye atanipatia nambari. Unajua mara nyingi tunasema kwamba hii serikali ya Ruto angechukua technocrats aweke pale, kama serikali ya Uhuru na ya Kibaki ingekuwa poa nini na nini, lakini kumbe mchizi ataka numbers bro. What say you?
Let me say this.
Numbers are very important.
If numbers are very important, why is a generation mad about this government? A whole generation. I'm talking about the Gen Zs.
So ina maana kwamba pia hao waliochagua wana numbers.
It is not working. Watu wanataka service delivery. Tuache siasa za zamani. Maanake kuna mtu ameniuliza, mbona wakati wa uhuru watu hawakujitokeza kwa wingi hivi?
Kijana.
Walikuwa high school. Walikuwa hawajamaliza shule. This is a generation ambayo it is not settling for less.
Naam, na wanajua wanaelimishana kwenye mitandao.
Wanajua haki yao. Exactly.
So sasa hii Raila amenyamaza, anangojea siku ya matanga aingie kisirisiri na ile mkia yake ya ng'ombe. Jowi, Jowi, Jowi. Sasa yeye amenyamaza. Sasa yeye hataki kusema kitu. Eh? Ndio siku ya matanga aanze kuitana Jowi, Jowi akikimbia kwa sanduku. Eh? Jowi, Jowi, Jowi. Mzee wewe.
Baba Albert anapenda tu pesa kama Raila, sikudanganyi. Baba Albert na Raila hakuna tofauti. Hakuna venye mimi ni mtoto wa mtu na sacrifice maisha yangu na sacrifice time yangu na hata pesa ya paybill nilituma, lakini wewe unaona yetu ni kidogo, unaona ya kina Ruto na watu wanakufanyia injustice, ndio una side nao. Umesahau wananchi wenye walikuwa na kupigania. Pesa ni kitu mbaya sana. Na let me tell you, Albert will not rest in peace. Nataka kuuliza Baba Albert kitu kidogo tu. Swali moja mbili matatu. Nataka kuuliza Baba Albert. Mimi unijui, sikujui, lakini nilichukua time yangu nika feel pain yenye unaenda through, nikasema nitoke nje nipiganie right ya mtoto yako kwa sababu we ni mzee, we ni rika ya baba yangu. Lakini kwa mshtuko wangu jana naona Baba Albert kwa TV akisema ya kwamba ameshukuru William Samoei Ruto, akasema tena ya kwamba anashukuru Raila Amolo Odinga kwa kusimama na yeye. Nataka kuuliza Baba Albert, sisi kama Wakenya tulijua mtoto wako ndiye amekufa na ulitaka justice, na kama sio vita yetu na presha yetu, kama sio sisi majenzis na presha yetu, haungefika hapo mahali umefika. Hata hii justice unalia, ungekuwa unalilia. Kila mtu angekuwa amenyamaza ameenda kwa store. Baba Albert, haungekuwa unapata hizi pesa unapata. Lakini kwa sababu ya presha yetu na uoga yenye tuliingiza kwa government ndio ikafanya ukuwe accommodated. Lakini you accommodated is not welcome with us. Sisi wenyewe wa Kenya tulisema, tukaonea Baba Albert sympathy, tukasema Baba Albert atoe pay bill ikiongozwa na Eric Omondi.
Eric Omondi akajitolea akasema, wacha nisaidie huyu mzee, ni kama baba yangu, ni Mkenya na amepata shida, tena shida ya uchungu. Eric Omondi akasimama na huyu mzee. Wakenya tukatuma pesa in 1 hour, almost 1 million ilishaingia, hadi zingine zinakuwa transfer, M-Pesa imejaa. Wakenya walikuwa tu wanatuma pesa. Wakenya wako na sympathy. Wakenya walikuwa wanatuma pesa kwa sababu wakukuwa wanataka wanasiasa kuinvolve on this. Cause hii kitu ni politics na imekuwa politicized. So hatukukuwa tunataka mwanasiasa yote on this. Lakini to our shock, tunaona Baba Albert sasa wanasiasa wamemweka karibu. From the first day wanasiasa walikuwa wamenyamaza, walikuwa wanashindwa waanze na wapi.
Gharama ya maisha bado imepanda sana.
Kabisa, imepanda sana.
Bei ya unga Bei ya mafuta Petroli Sukari.
imepanda. iko juu. imepanda. Lakini baba, wachore ni ibe in shareholder serikali.
Shareholder ya mama yako.
Kenya brothers, this is an advice from a guy who is a kid of a Syrian revolution. Record everything, document everything, every protest, every face you can get, document their faces, document police who shoots at you, document other protesters who try to do bad things, and then the media will brush everybody as terrorists or bad people. Get your phone out and record. That's your best weapon, your phone. Not a gun, not anything. Record, because that's how you hold people accountable. One day or another, the government will fall, and this will be evidence for later on. Trust me. It's happening all over the world with Syrians. So you can do the same thing. And free Gen Z in Kenya.
How low was the bar for us to vote an ICC suspect? Yes. In consecutive terms, ICC suspect number 1, Uhuru. ICC suspect number 2, Ruto.
Yes.
I am not surprised. I am not surprised that this government is hunting and haunting the dissenters of this regime because they are using the Moi manual. Ruto ni mtoto wa Moi. Amefunzwa na Moi siasa za kuabduct watu, siasa za kuua watu, siasa za kuintimidate watu na siasa za kutumia vijana vibaya. Na sisi tumekataa.
A man joins politics in 1992. There's bloodshed. He joins the parliament in 1997. Bloodshed. He's a major party in 2007, 2008. Bloodshed. His party's re-election is contested in 2018. Bloodshed. He becomes president in 2024. Blood spills on our streets every damn day. And the perfect example, there is no even perfect example, because what happened today was just crazy work, to be honest. And then the speech following after that, I don't know, man.
The bar was so low that Kenyan voters elected ICC suspects twice. And for some reason, we thought that whatever they were accused of, they wouldn't do it to their own countries. Tafakari ya baba.
Ruto, makosa utafanya 2027, acha tu nikuambie mapema. Ni ati tumepiga kura kuchange governance, tunataka good governance, alafu tunaona tuna lead kwa screen, atu watu wamekupigia kura, utatuambia nani alikupigia hizo kura na hizo namba zenye una lead nayo mbele ulitoa wapi?
Abducting us and killing us won't stop us. Sisi ndio future ya this nation. RIP to our fallen soldiers. Yes, they knew that freedom had a price. This is our country, we're not giving up.
I don't know about you guys, but as for me, any content that is not related to what is happening in my country right now, I'm scrolling past it. In solidarity for those young soldiers who have been on the battle for justice, I just, my guilt, my Kenyan guilt cannot allow me to just be comfortable in watching other content. I feel like, right now we have to be on the know of what is happening in our country from time to time. I don't know about you, but as for me, that's how I feel. Thank you.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi.
All I want to say is RutoMustGo, like yesterday. Bye.
This is Selector Dede.
Wanadhani si bongo lala, ikikupita we bongo lala, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunasoza. Atiji kumewaka sana, na mabisto wanachafua rada, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunasoza. Ah, hakuna mboka, peleke shuleni watasoma, madaktari wamegoma, hapa sani Yesu atatuponya. Wambie punde imechoka sana, farasi bado haijapatikana, ni mandai wanagonya na mali wanaponda, unakonda wananona. Maandamano, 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 amise, maandamano, maandamano, maandamano.
Jam down shop.